Idadi ya watu waliofariki katika shambulio la wanamgambo wa Somalia waliovamia hoteli moja nchini Nairobi imeongezeka hadi watu 21 kwa mujibu wa serikali. Mamia ya watu walilazimika kutoroka kukimbia umwagikaji damu ulioshuhudiwa katika hoteli ya Dusit D2 na jengo la kibiashara siku ya Jumanne. Watu 28 waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali huku wengine 19 wakiwa hawajulikani waliko. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kundi hilo lililoko nchini Somalia, Al-Shabaab, limekiri kuhusika na shambulio hilo lililozusha operesheni ya masaa 19 ya kiusalama nchini Kenya. Rais Uhuru Kenyatta jana Jumatano alitangaza kwamba washambuliaji hao wa kundi la kigaidi wameangamizwa na kwamba operesheni ya uokozi imekamilika. Kenya imekuwa ikilengwa na kundi hilo la Al-Shabaab tangu Oktoba 2011 wakati taifa hilo lilipotuma vikosi vyake nchini Somalia kupambana na kundi hilo la jihad. Miongoni mwa wahanga wa shambulio hilo ni pamoja na mmoja aliyeponea katika shambulio la Septemba 11, shabiki sugu wa soka na marafiki wawili wa dhati waliofahamika kwa majina ya Faisal Ahmed na Abdallah Dahir. Faisal Ahmed mwenye umri wa miaka 31 na Abdallah Dahir mwenye umri wa miaka 33, washauri waliofanya na kampuni ya kimataifa ya Adam Smith International, walikuwa wakila chakula cha mchana pamoja katika mdahawa wa Secret Garden uliopo katika sehemu ya chini ya hoteli hiyo wakati mlipuaji wa kujitoa muhanga alipojilipua. Na hiyo ndo info ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Kwa more info na taarifa nyingi zaidi unaweza kuwa karibu nasi kwa kutusubscribe YouTube channel yetu Cheni TV Online. Lakini pia kama ni mtumiaji mzuri wa smartphone unaweza ukaingia Play Store na kupakua application yetu ili uwe wa kwanza kujipatia vipindi vyote ambavyo tunavizalisha hapa Cheni TV Online. Mimi ni Medi Host. Bye bye.